Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Unaona Viki, ndo mimi nikasema kwa sababu tumekutana hapa na hii Pasaka, usiniangalie sana sasa. Hii Pasaka mimi nakupenda sasa, nikasemaje nikubalie.
Nisikuangalie sasa basi, ngoja nigeukie huko. Aya, ongea wewe peke yako.
Nilikuwa nasemaje?
Eh.
Mimi ukishanikubalia tu mimi Pasaka nitakufanyia mambo mengi mazuri, kwa sababu kama hivi jana tu, jana tu mimi nimenunua na nili tairi la gari. Kwa hiyo Pasaka ikishafikia ile nitakupa lile tairi, afu vitu vingine tutakuwa tunanunua taratibu mpaka gari linakamilika.
Yaani katika maisha yako ndio utongozaji wako hivi? Mwanaume mzuri ila hujui hata kutongoza.
Vipi bwana?
Si niambie nikufundishe.
Mara mimi mzuri. Unanisifia.
Ndio, ila sasa hujui kutongoza, niambie nikufundishe.
Sasa nikubalie tu Viki bwana, kama umejua tatizo langu ni hilo, naomba nisaidie tu Viki.
Ah. Najua hilo tatizo lako lakini bado sijajipanga kihivyo kaka.
Mara yako ya mwisho kula pilau wewe ni lini?
Mimi mwaka juzi nilikuwa kwa mjomba kule na Idandu bondeni kwa mashambani.
Sasa pilau si ndio hilo limefika, mimi Pasaka mimi nitafanya utaratibu kwa sababu kuna mama aliniletea jogoo kubwa.
Ila nilikulaga, niliumwa tumbo.
Nitaka ni
Mpaka leo naliogopa mimi.
Sasa hizi tapika mwenyewe, mimi nitanunua tu mchele, kuku tayari yuko pale. Yaani ukishanikubalia tu leo mimi nitajua nafanyaje. Tuna nanili tutafa
Ila mimi mwenzako mimi siwezi. Babangu mimi mkali. Usinione hivi.
Usiogope baba bwana.
Baba mkali kweli.
Viki bwana, nikubalie tu bwana.
Alafu hata shuleni kule wanatukataza mambo haya.
Kwani unasoma?
Wewe hujajua? Niko darasa la pili tu ni.
Wewe Muislamu mnaitaga chuo.
Madrasa.
Kumbe uko chuo. Sasa nikubalie tu bwana. Unajua mimi bwana.
Ah, mi bado sijakubali. Jipange tena upya, lakini kwa leo bado sijajipanga baba.
Alafu sasa itakuwa umenikubalia wakati mzuri sana kwa sababu kale ka anko wangu ule saizi hayupo yupo anashinda shinda ashindi jirani, kanashinda mbali mbali siku hizi, ndio maana nikasema ngoja nijitahidi tu nikutane na wewe Viki, mimi nikwambie mimi Viki, ila nakupenda. Nakupenda sana.
Najua unanipenda ila mimi bado sijajipanga kihivyo kaka.
Unajua mimi ningekuwa mimi ndo wewe, mimi ningekuwa tayari nimeshakukubalia.
Ah, lakini sio mimi.
Nikubalie tu bwana.
Nilijua ningekuwa mimi kaka sikubali.
Kubalie bwana Viki.
Siwezi kwanza.
Kwani unaogopa nini?
Babangu mkali.
Babako mkali. Viki bwana.
Sasa hivi umezidi, yani usimamako huyu jamani, wewe yako huyu. Usimamako huyu au sio?
Mama.
Hawezi akafaa kwa mamako huyu.
Sasa kwani umekujaje polini huku? Sisi tumekaa huku tuna nanili.
Sasa uwe mama mzako huyu usimwone hivi.
Sikiliza.
Hapa alipo ashaugua ukimwi, to usimkubalie huyu.
Huyu mimi usiniambie mimi mtu mzima na kadi yake ya kliniki huyu.
We mtoto mwongo, sikiliza nanili. Ehe, safi.
Nyosha maneno vizuri mtoto.
Aya huyu mtoto
Kamezoea sana kakaangu kambea,
Wewe niambie vingine lakini
aendelee kuishi naye.
kuna wakati kanakuwa kambea sana.
kuishi na huyu
Ana ukimwi mwenzako.
ukimwi wake mimi
Aya ishi naye.
Yaani we anko wako sasa na
Aya
haunihusu, sio
ukimwi.
wewe twende nyumbani.
kunipangilia
Sisi hapa
Yule mwanamke
kuniishi.
sikiliza.
uliyomjaza mimba nyumbani anakusubiria, anaua
Sikiliza sasa,
Unamuitaje huyu?
nini?
ngoja nikwambie, Pasaka imekaribia, sisi tunatafuta kibarua, tunaona mahindi hapa, tunataka tupalilie mahindi tupate hela.
Unamuitaje huyu?
Wewe unafikiri Pasaka mimi nitapata wapi hela ya kukulisha mchele wewe?
Ulivyokuwa unavyomwambia huyu Pasaka kuku sijui ni nini,
Unajua alipofika hapa
Huyu ndo bosi, huyu
unajua nini?
kaniambia nini?
ndo bosi, unaona ufupi tupo sawa sawa, ufupi sawa, ila yeye ana hela, mimi sina hela.
Jamani, watoto wengine. Unamuitaje huyu? Muita anko. Anko wako? Kwa hiyo ndio kazi yako kumchunguza anko wako?
Wewe twende nyumbani kule, wewe mke wako ulomjaza mimba anakusubiri.
Labda kidogo ungekuja ungesema vitu vya maana mtoto.
Mchane baby, baby, baby mchane huyu. Sasa Queen vipi?
Mtoto mdogo una tabia
Twende
Mbona niharibia mishe
mbaya kwa
nyumbani, mke wako
Queen?
nini?
anakusubiria kule.
Mjomba wako unakuwa kama nani yako unavomvuta vuta hivi wewe.
Wewe ondoka basi, ondoka. Nitakutandika makofi leo.
Na mama wewe nenda, kwani inakuhusu?
Mama, nimebeba kadi yako ya kliniki mie wewe.
Inakuhusu wewe, twende huko.
Mchane baby, he halo ina huu. Jamani.
Yaani watoto wengine ni za mzao mbovu. Yaani katika inaonekana wazazi wake hawajamfundisha vizuri.